Naitwa Janet Molel, mkuu wa shule ya Patandi Maalum Sekondari. Patandi Maalum Sekondari ni shule ya serikali na ni shule jumuishi ambayo inawachukua watoto wenye mahitaji maalum na wasio mahitaji maalum. Lengo la ziara hii kutembelea chuo cha Arusha Technical ni kuwapa wanafunzi fursa ya kujifunza kozi mbalimbali zinazotolewa hapa Arusha Technical. Kwa mfano, tuna watoto viziwi, tuna watoto wasioona, tuna watoto wenye ulemavu wa ngozi, tuna watoto wenye usonji, lakini pia tuna watoto wenye ulemavu wa akili. Kama tunavyojua, watoto hawa wanapofanya mitihani yao ya kidato cha nne, kwa namna moja au nyingine wanaweza wasifanye vizuri zaidi, lakini tumeonelea sisi kama uongozi wa shule kuwaleta katika shule hii, katika chuo hiki ili waweze kujifunza na kujua hivi baada ya kumaliza kidato cha nne asihangaiki kwamba aende wapi. Chuo cha Arusha Technical ina fursa nyingi na program nyingi ambazo wanaweza wakazisoma.
Naitwa Jilabanja Seni Mange, nimetokea shule ya sekondari Patandi Maalumu inayopatikana Tengeru, Arusha. Mimi nimekuja hapa katika chuo cha Arusha Technical, nimekuja kwa ziara kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Na kwa kweli nimefika hapa nimeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinafanyika hapa chuoni. Ni vitu ambavyo vimeweza kunivutia kwa kweli kuja hapa ili kuweza kuendelea na masomo baada ya mimi kumaliza form 4. Na tumaini kwamba kila mwanafunzi ambaye amekuja hapa hajajutia kwa muda huu ambao ametoa kuja hapa chuoni. Mimi shukrani zangu za dhati sana natoa kwa viongozi wa shule kiongozwa na mwalimu mkuu, pamoja pia naweza kuwashukuru uongozi wa chuo hiki kwa kutukubalia sisi kuja hapa kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Tumeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitasaidia kwenye maisha yetu. Nimeangalia hata mazingira na miundombinu ya hapa ni inaruhusu kwa kila mwanafunzi kuwepo hapa hivi. Kwa mfano kama mimi hapa natumia wheelchair, nimeweza kutembea kila mahali bila usumbufu wowote, nimetembea vizuri, kila sehemu nimepita vizuri. Kwa hiyo sijaweza kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo mazingira hapa nimeweza kuyafurahia, yako vizuri. Mimi wito wangu labda kwa watu wa Tanzania wote ni kwamba mnakaribishwa hapa chuoni kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatakuja kutusaidia katika nchi yetu, katika kukuza katika nyanja za kiteknolojia na katika utengenezaji wa vitu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ombi langu kwa wazazi wote hapa nchini Tanzania, naomba ya kwamba hakika hiki ni mojawapo ya chuo bora kabisa hapa Tanzania kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanakaribishwa hapa kwa sababu kila aina ya mwanafunzi mwenye ulemavu hapa anaweza kupata huduma ambayo anahitaji. Kwa mfano uziwi, watu ambao wenye physical disability pia nao wanaweza kupata nini huduma hapa kwa sawa na wanafunzi wengine.
Hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kama vile funzo la utalii.
Nimefika hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kama vile kuhusiana na utalii,
Sasa hapa mimi nimejifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
na hapa amejifunza mambo mbalimbali yanayohusiana katika maisha yetu ya kila siku.
Kama wanafunzi tunaweza tukajifunza mambo mbalimbali au kazi tofauti tofauti ambazo baadaye tunaweza tukajiajiri wenyewe,
Kama mwanafunzi unaweza tukajifunza mambo mbalimbali au kazi tofauti tofauti ambazo baadaye unaweza kujiajiri wenyewe,
na kuweza kuisaidia jamii yetu inayotuzunguka sisi.
inaweza kusaidia jamii yetu inayotuzunguka.
Kwa mfano, fundi wa magari na uhunzi.
Kwa mfano, ufundi wa magari na uhunzi.
Hapo inaweza kusaidia wanajamii wengine tunaoishi nao katika mazingira yetu katika kutengeneza vifaa mbalimbali, vitendea kazi.
Hapo inaweza kusaidia wanajamii wengine wanaotokea katika mazingira magumu, kwa sababu unatengeneza vifaa mbalimbali vya kazi.
Kwa mfano, kazi ya uhunzi inaweza kuwasaidia wanajamii
Kwa mfano kazi ya uhunzi ya wanajamii,
kufanya kazi ya kilimo kwa kutengeneza majembe pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinahusika katika kilimo.
unaweza kufanya kazi ya kilimo kwa kutengeneza majembe pamoja na vifaa mbalimbali vinavyotumika katika kilimo.
Vile vile
Vile vile katika usafirishaji wa vyombo mbalimbali na ufundi wa magari
Katika usafirishaji wa vitu mbalimbali, mfano fundi magari, hapo inaweza kusaidia katika kubuni na kutengeneza vyombo vya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
ambayo inaweza ikatusaidia kutengeneza na kubuni na kutengeneza vyombo vya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine
Kazi kama hizi katika mitaa yetu zinatusaidia sisi kujipatia kipato chetu wenyewe bila kuanza kusubiri ajira.
katika mazingira na mahitaji yetu katika jamii. Pia inaweza kusaidia kupata ajira kwa wenyewe na vifaa vyetu wenyewe. Lakini kuanza kusubiri ajira baadaye, maana yake unafanya mwenyewe,
Badala yake tunafanya wenyewe kwa kujiingizia kipato chetu na kwa faida ya watu wengine pia.
unajiingizia kipato mwenyewe kwa faida yako mwenyewe.
Mimi ninawashauri wazazi, hasa wenye watoto wenye mahitaji maalum, mfano viziwi pamoja na walemavu wa viungo, kuja kujifunza sehemu hii, sababu kuna mazingira safi kwa ajili ya kujifunza.
Yeye anawashauri wazazi, hasa wenye watoto wenye mahitaji maalum, mfano viziwi pamoja na wenye ulemavu wa viungo, kuja kujifunza sehemu hii, kwa sababu mazingira ni safi kwa ajili ya kujifunzia.
Wakalimani wanawasaidia wanafunzi viziwi, sababu mara nyingi hapa kinavyotumika ni vitendo kuliko maneno.
Wakalimani wa lugha ya alama wanaweza wakawasaidia wanafunzi viziwi, kwa sababu mara nyingi hapa unafanya vitendo kwa maneno, na hivyo vitendo hao pia wanaweza kujifunza vizuri na kuelewa vizuri na kushabihiana na wanafunzi wenyewe.
Hivi vitendo sisi pia tunaweza, au wanafunzi wanaweza wakaiga wakaenda kujifunza kwa vitendo katika jamii yao na kufanya kazi za wenyewe.
Wanaweza kujifunza kwa vitendo katika jamii yao, wanafanya kazi zao wenyewe.
Vile
Vile
vile hivi ni kwa sababu wanafunzi viziwi wengi wanategemea vitendo kuliko maneno.
vile kwa sababu wanafunzi viziwi wengi wanategemea vitendo kuliko maneno.
Kwa hiyo hapa inawawezesha wao kuweza kujifunza vizuri kwa njia rahisi, sababu ya mazingira yake yanawategemeza safi.
Kwa hiyo inawawezesha wao kujifunza vizuri zaidi na kwa njia rahisi, na mazingira yake inaweza ikasaidia na kutegemea safi.